Ni alasiri eneo la Kawangware. Mazingira yametulia, ila kwa jicho la upekuzi hali sivyo inavyoonekana. Tunakutana na mwanamke huyu ambaye anadai kuwa mwanawe wa miaka 12 alibakwa na jirani wake, akikumbuka vyema siku ambayo jinamizi hilo lilipotokea tarehe 16 mwezi wa pili mwaka huu. Ila alichokosa kufahamu ni kuwa kikulacho kinguoni mwako.
Ilikuwa Sunday saa 2. Nilikuwa nimetoka kwa aunti yangu, nikakuja nikaambiwa nikuje niakishe jiko na aunti yangu. Ni vile nilikuwa naakisha hapo nje, ndio baba alikuja akaniita. Vile nilikuwa naamka nipenduke hivi, akanichukua akanifunika macho na mdomo, akaniwekea vitu kwa mdomo. Ndio akanipeleka mpaka kwa hiyo nyumba yake. Ndio pikipiki ilikuja wakanipandisha, wakanipeleka huko mpaka huku ni side zao sijui ni wapi.
Sasa vile nilimtafuta usiku nikamkosa. Monday nikaamka asubuhi nikaanza kumtafuta, nikamtafuta hiyo siku. Jioni kufika mtoto haonekani.
Na hapo akaamua kutafuta usaidizi kwa polisi.
Sasa vile nilienda Mtangalia, wakaniambia niandike statement vile huyu mtoto alifanya nini, alipotea. Mi nikasema huyu mtoto alipotea 16.
Siku 4 zilizofuatia zilikuwa za mahangaiko na msongo wa mawazo bila usingizi, asijue hatma ya mwanawe.
Thursday asubuhi ndio nikapigiwa simu. Na huyu mwanamke mwenye alinipigia simu akaniambia, ulipata msichana wako? Nikamwambia hapana, sijapata msichana. Akaniambia msichana tuko tu na yeye. Wewe kuja haraka mpaka mahali unafanyia biashara, niko tu na yeye hapo.
Lakini tofauti na maombi yake, mwanawe alikuwa tayari amefanyiwa unyama.
Alafu ndio waliniweka kwa hiyo nyumba, ndio walilala na mimi 4 days. Saa hivi siku ya 4 ndio walikuja wakanileta, wakaniweka kwa barabara, wakasema nikisema wanaweza niua.
Siku ina hakuwa anakula, hakuwa anakunywa, hakuwa anaoga. Walikuwa wanamfanyia unyama. Huyu akitoka anamwachia mwenye nyumba.
Nikapata mtoto wako hapa amekaa kwa kitanda. Nilimfunua hivi nimwangalie. Yaani huzuni nilipigia kila mtu hapa nikawaambia kila mama afungue na kila mtu afungue watoke nje. Huyu mtoto atuambie ni nani alimshika. Alituambia ni huyo mwanaume.
Kinaya ni kuwa mshukiwa ambaye ni jirani yake aliyekuwa akiishi katika nyumba hii wakati kisa hicho kilipotokea, alikuwa akimtembelea nyumbani kwake kujua yote yaliyokuwa yakijiri kuhusiana na kutoweka kwa mwanawe. Inaaminika kuwa siyo mara yake ya kwanza kwa mshukiwa kufanya kitendo kama hiki, jambo linaloendelea kuzua hofu sio tu kwa mama huyu bali kwa majirani wanaoishi eneo hili. Kwa mamake ni kisa kinachoendelea kumtia hofu na wasiwasi, akinieleza kuwa maisha ya jamii yake na mwanawe yamo hatarini, hivyo basi kuamua kumpeleka mwanawe katika kituo hiki cha kuhifadhi watoto waliodhulumiwa kwenye jamii ili mradi tu ajihisi mwanawe ako salama. Ni suala ambalo ama halijapewa uzito na idara ya usalama au halijawafikia.
Unajua OB ndio ingepatia mimi sasa direction. Hiyo
Direction where to start.
So as per now, you don't have any information regarding that.
hiyo OB hiyo peke yake. So unaona sasa hii.
Msichana huyu wa miaka 12 amelazimika kukatiza masomo yake hadi pale kesi itakaposikizwa na uamuzi kufanywa kuhusu mshukiwa, kwani mshukiwa angali anatangamana na jamii pana. Kwa wazazi wake chochote chaweza kikatokea, na hapa ndipo mahala salama kwa sasa. Msichana huyu ni miongoni mwa wengi ambao wamepitia visa vya ubakaji, lakini cha kusikitisha zaidi ni kuwa hakuna hatua yoyote ambayo imechukuliwa kumshika mshukiwa wa kitendo hiki. Fiona Kenga, Citizen Nipashe.